Today, Chinese Embassy and the CGC jointly donate 100 chairs and desks, and 100 footballs, and 4 cartons of radios to schools. We wish that they will be able to help the students in their studies and contribute to the development of the school. Education is a hope for the development of our country. Former President of South Africa, Nelson Mandela, once remarked that education is most powerful one can use to change the world. In China, we see when the youth are educated, the country is educated.
Mimi naitwa Langson Bwere, nakaa kijiji cha Chitete Ibana. Kwa kweli wapo nina furaha kubwa sana, sijui ingekuwa kuwapongeza, sijui tuwape nini. Nafurahi sana sana.
Mimi naitwa Edwin Joseph Silindu. Na hapa tumeshapunguzia vitu vingi.
Wanapotengeneza barabara yetu, wote tunaona tu kama ni watu tu wa barabara. Hatukujua kwamba wana kitu kingine cha ndani zaidi cha kufikiria, cha kuweza kutusaidia sisi wananchi na zaidi kuwasaidia hawa watoto wetu. Madawati waliotupa pamoja na radio na mipira, tunawashukuru sana.
Kwenye elimu, kwenye afya, kila mahali wamekuwa wakitoa misaada. Kwa hiyo hili mlifahamu, ili baadaye mtakapokuja kuwa viongozi wa nchi hii muweze kujua rafiki wa kweli ni yupi. Kwa ajili ya walimu, wala sio sisi wa serikalini, ni kwa ajili ya shule, shule zote.
Mradi wa ujenzi wa barabara ni mradi ambao unatekelezwa kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ndugu zetu hao wanaojenga barabara wameajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Neno la shukrani kwa kazi nzuri ambayo mkuu wetu wa mkoa umekubali mwaliko huu, umeacha shughuli zako ambazo nyingi ambazo ungeweza kuendelea na majukumu yako, lakini ukaja kushirikiana na sisi kupokea huu msaada, na nikushukuru na nikuombe tena siku nyingine, karibu tena Ileje. Wameweza kutusaidia katika mkoa wetu wa Songwe, lakini katika wilaya ya Ileje wametusaidia pakubwa ili kupunguza changamoto ambazo tunaendelea kukabiliana nazo. Lakini nitoe pia ujumbe kwa wanafunzi ambao tayari mtakabidhiwa hivi vifaa, basi muwe makini muvitunze. Dawati na meza ni kwa ajili ya kuandikia na kiti kwa ajili ya kukalia. Isiwe sehemu ya kurukaruka juu au kuvunja bila sababu. Sawa jamani? Hapa wameweza kuokoa fedha nyingi sana ambazo kama ni wananchi wangekuwa wanachangia, mara nyingine ungekosa hata uniform. Lakini inapopatikana vifaa kama hivi, mzazi wako anapata uwezo wa kukununulia kiatu, ama kama shati ilikuwa haipo, ama sketi au blouse au shati. Kwa mimi niombe muwe watunzaji wazuri, lakini pia iwape chachu ya kusoma vizuri. Maanake kama huna kiti huwezi kusoma, kama huna meza huwezi kusoma. Kwa mazingira haya tunawatengenezea mazingira mazuri ya kusoma, hatimaye baadaye mje mtutumikie na Watanzania wote.
Wanafunzi wetu na wananchi wa hapa na mwenyekiti wa bodi. Ileje oye! Songwe oye!
Na jamii yote tunafundishwa tusilale, tuwe mstari wa mbele kukamilisha mapungufu yale. Tuna mapungufu ya choo hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yeye mwenyewe ametoa shilingi 500,000 iko hapa kwa ajili ya ujenzi wa choo. Lakini pia tuna upungufu wa nyumba za walimu, tuna upungufu wa kumalizia majengo yetu haya. Kinachohitajika sasa ni bidii sisi wenyewe. Tunapowezeshwa na sisi wenyewe tujiwezeshe. Mwenyekiti wa bodi upo hapa, simama imara, usilale na kamati yako, ili kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunakuwa katika mazingira mazuri. Sasa kusiwe na sababu zozote za kutaka ilani hii isitekelezeke. Na pale ambapo tutagundua mtu hataki kutekeleza ilani na sera zilizopo kimakusudi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, I declare, nitachukua hatua kali kwa yoyote ambaye atafanya Ulegevu katika kutekeleza sera za Chama cha Mapinduzi.
Jimwaga nyuso zetu kwa amani. Furahini ndugu zetu, watu wote furahia siku hii ya amani. Oya oya furahia, vigelegele kwa wingi. Oya oya furahia, vigelegele kwa wingi.
Tumepata msaada wa viti na meza. Asanteni kampuni ya Kichina kwa msaada wenu mkubwa. Kwetu bado ni kama ndoto, bado hatuamini. Oya oya, furahini, vigelegele kwa wingi.
Tuongee nini juu ya haya yaliyojiri shuleni kwetu? Wachina tumewaona, tunafurahi sana, sote tunafurahi kuwaona shuleni kwetu. Kampuni ya Kichina, msaada wetu sisi sote. Mungu awajalie mkatukumbuke tena. Yaliyosema yatosha, hatuna mengi zaidi. Asanteni kwa msaada wenu mkubwa, Mungu awabariki. Asanteni kwa msaada wenu mkubwa, Mungu awabariki.